Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi hao wamezungumzia uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Qatar na dhamira yao ya kuhakikisha uhusiano na ushirikiano huo unaendelezwa na kukuzwa zaidi, hususan katika masuala ya uwekezaji katika gesi, madini, utalii na miundombinu ya biashara, bandari, nishati, reli na huduma za kijamii. Rais Magufuli amemshukuru Sheikh Mohammed kwa kuja kwake hapa nchini pamoja na ujumbe wa wawekezaji wenye dhamira ya kuwekeza nchini Tanzania, na amemuomba ampelekee salamu za shukrani kwa mtawala wa taifa la Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, kwa kuendeleza uhusiano na Tanzania. Rais Magufuli amesema Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji zikiwamo uchakataji wa gesi, madini, utalii na usafiri wa anga. Hivyo amemuomba Sheikh Mohammed kuwahamasisha wafanyabiashara wa Qatar kushirikiana na Tanzania katika kuwekeza kwenye maeneo hayo. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu wa Qatar amemshukuru Rais Magufuli na serikali yake kwa kuendelea kushirikiana na Qatar katika masuala mbalimbali ya kubainisha kuwa Qatar inathamini uhusiano huo. Mazungumzo ya viongozi hayo yamehudhuriwa na balozi wa Tanzania nchini Qatar, Fatuma Rejab, na balozi wa Qatar hapa nchini Abdullah Jassim Mohamed Al-Medad. Na mtazamaji, huu ndio mwisho wa habari za kitaifa katika kutoka Rukwa, na sasa tuelekee mkoani Simiyu. Mratibu wa chama cha wakunga hapa nchini TMA Lucy Mabada amesema jumla ya watoa huduma 90 mkoani Simiyu watanufaika na mafunzo kwa vitendo juu ya kuokoa maisha ya mama mwenye tatizo la kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua na kifafa cha mimba. Mabada ameyasema hayo katika mafunzo ya wiki 3 yanayotolewa na chama cha wakunga nchini chini ya ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Tatu yanayohusisha madaktari, waganga na watoa huduma, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kuwahudumia wakina mama wajawazito wanapokabiliwa na changamoto za uzazi. Mabada amesema tatizo la kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua na kifafa cha mimba limetajwa kusababisha vifo vya wakina mama wajawazito hapa nchini.
Wamewekeza kwenye majengo na vifaa, pia hawa watu wa huduma wawe na ujuzi na stadi za kazi zinazostahili. Sasa hivi tunapoongea tumeshawafikia watu wa huduma, tunaweza tukasema 90 tumeshawafikia. Maana wiki ya kwanza tulikuwa na watu wa huduma 20, wiki ya pili tulikuwa na watu wa huduma 50, na wiki hii ya mwisho tuna watu wa huduma 20. Kwa hiyo hawa watu wa huduma pia tunawasisitiza waende wakawafundishe wenzao kule kwenye vituo. Kwa hiyo nadhani tutawafikia watu wa huduma wengi.
Katibu wa chama cha wakunga mkoa wa Simiyu Jacob Marwa anaishukuru UNFPA kwa kuona umuhimu wa kutoa mafunzo haya.
Kwa sababu anamgusa moja kwa moja mama pamoja na mtoto, ambao kimsingi ni wakunga waliosomea na madaktari ambao wanafundishwa hapa. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba waende wakawasaidie hawa kina mama pamoja na watoto kwa kutumia hizi skills zote ambazo kimsingi tumewajengea kwa huo muda wote hapa Sumbe.
Baadhi ya watoa huduma wamesema mafunzo hayo yataongezea wigo mpana wa kuwahudumia wajawazito wengi.
Nimeongeza maarifa, ujuzi na namna ya kutambua kwamba huyu mama ana dalili ya kutokwa na damu nyingi kupita kiasi ambayo tunaita ni PPH. Kwa PPH tunasema ni utokaji wa damu nyingi kupita kiasi ambapo sasa kuna dalili yake. Kwa hiyo unapomhudumia mama kupitia mafunzo tumeshajifunza dalili, namna ya kuzuia, nitoe dawa zipi zinazotakiwa.
Nifanye kitu gani ili kuweza kwenda kumsaidia kule mama nyumbani ambapo tunarudi, na hata wenzetu ambao hawako hapa, wako kule vituoni, tunaenda kuwapelekea huu ujuzi ambao tumeutoa hapa, jinsi gani ya kumanage hiyo PPH ambayo ni upotevu wa damu nyingi kwa mama baada ya kujifungua, na pia ni jinsi gani ya kumanage eclampsia na pre-eclampsia, ni ile dalili ni hatua ya kwanza ya kifafa cha mimba pamoja na kifafa cha mimba chenyewe.
Kutoka Bariadi mkoani.